Sazi huyo alikuwa katika maisha haya anaanza kusema hivi vitu, watu wakashangaa. Lakini acha nikwambie, acha watu washangae. Ikiwa Yesu amekwisha kukubadilisha, Yesu amekwisha kuponya nafsi yako, hakika watu watashangaa. Mark chapter 5 verse 1 to 4. Ni kama yale mwalimu alitoka kusoma, kama umefuata mwalimu, ni ujumbe ambao Yesu alikwenda kuzungumza na mtu mmoja hivi ambaye atakwenda kumzungumza kwa siku ya leo. Biblia inasema hivi, Marko 5 mlango wa kwanza verse ya 4, lakini wewe unaweza kushuka hadi 20 hadi mwisho wa verse. Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Amen.
Amen.
Alipata Kiingereza tusomee.
Let us read Mark chapter 5, verse 1 to 4 says, "They went across the lake to the region of the Gerasenes. When Jesus got out of the boat, a man with an impure spirit came from the tombs to meet him. 3. This man lived in the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain. 4. For he had often chained hands and foot, but he tore the chain apart and broke the irons on the feet. No one was strong enough to subdue him. Amen."
Amen. Biblia inasema wakafika ngambo ya bahari, wakafika ngambo ya bahari. Lakini ukirudia nyuma kidogo kwa huyu Marko 4:35, Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake na tuvuke ngambo. Inamaanisha kulikuwa mpango fulani ambao Yesu alikuwa nao ili kwamba aweze kuwaambia wanafunzi wake waweze kuvuka ngambo ya ule mto waende kufanya vitu fulani kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia na tuvuke ngambo, kwa sababu kule ngambo kulikuwa kitu fulani ambacho Yesu alitamani aweze kukifanya. Hapa ambapo tumesoma, Biblia inasema walipokwisha kuvuka sasa ngambo, lakini kabla hawajavuka walikutanana na vitu ndani ya bahari ambavyo labda vingeweza kusababisha usafari yao usingeliweza kuendelea ili kwamba waweze kufika ngambo. Amen.
Amen.
Biblia inasema walikutana zoruba, walikutana mawimbi, walikutana bahari inachafuka, lakini pamoja na ile Yesu alikuwa amelala ndani ya kile chombo. Maana Yesu alikuwa anajua shabaha ya yeye kuvuka ngambo ili kwamba awende kufanya kazi fulani kule. Kila wanafunzi walijilalia yao, hawakujua nini kinaendelea, lakini Yesu alikuwa anaona na alikuwa anajua nini maana ya yale mawimbi na kwa nini zoruba zilikuja na sababu gani hivi vitu vinataka kuharibisha huu usafiri. Amen.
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 Wanafunzi walipoona pepo zinapiga wakaanza kulalamika, wakasema, yowe sisi tunaangamia, tunakufa. Wengine wakaanza kupiga makasia, wakachukua vyombo, wakaanza kuzoa maji, wanatupa nje, wanazoa maji, wanatupa nje. Lakini Yuda alikuwa amelala huko, yeye alikuwa anaangalia pesa ziko wapi, Sijui kale ka wallet kiko wapi, sijui ile sakoshi ya franga iko wapi, zisiweze kuroana. Lakini wengine wako wanahangaika wakitupa maji nje ili kwamba waweze kuona kama wanaweza kunusurika na ile problem. Na Yesu alikuwa amelala chini ndani ya ile chombo. Lakini wakakuja kukumbuka, wakamwambia Yesu, kwa nini wewe unalala? Haoni kwamba tunaangamia? Amen.
Amen.
Hauoni kwamba tunaangamia? Sasa wewe unajilalia yako, sisi tuko tunatupa maji, tunatupa, tunatupa, sasa tumekwisha kuchoka. Sasa wewe unapumzika unalala. Why? Lakini Yesu akamwambia hivi, ninyi mlio na imani haba, mtakuwa mmekomaa siku gani? Mbona imani yenu inatingizika? Yesu akasimama akaambia bahari, wewe pepo tulia, bahari nyamaza, na bahari ikanyamaza pale pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu kwa sababu alikuwa na uwezo. Lakini nikwambie hivi, kenye kilituma upepo unakuja, kenye kilituma zoruba zinakuja, lilikuwa ni hili jambo ambalo tunataka tuzungumze leo. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kwamba Yesu aliona kule ngambo ya bahari kuna nafsi ambayo inahangaika muda wa miaka mingi. Aliona kuna baba ambaye ameteseka muda wa miaka mingi. Huyu baba ameacha familia yake. Huyu baba ameacha sijui wazazi, ameacha sijui mke, ameacha na watoto. Anahangaika kwenye makaburi miaka ya kutosha. Anatawaliwa na pepo wachafu. Ndipo Yesu akaona hii nafsi inaangamia sana, akaambia wanafunzi, na tuondoke tuvuke ngambo ili kwamba twende tuokoe hii nafsi. Lakini hakuambia anaenda kufanya nini. Amen, amen.
Amen.
Walipokuwa wamevuka ngambo, Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja. Huyu mbaba huyu alikuwa miaka mingi yuko ndani ya makaburi, ndo ilikuwa nafasi yake ya kuishi. Alikuwa anaishi huko huko. Biblia inasema alikuwa anafungwa minyororo, minyororo wanafunga, lakini muda wanampatia tu mgongo hivi, wanakuja kuona amekwisha kukatakata ile minyororo, anaanza kukimbia, anaanza kufanya mafere zake. Huyo baba alikuwa anafungwa muda wa miaka mingi sana, lakini kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, alipokutanana na Yesu, huyu baba akaambia huyu Yesu, akamwambia hivi, ewe Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, kwa nini umekuja kututesa? Huyu baba anaambia Yesu, huyu baba anamjua Yesu, anamuuliza Yesu, kwa nini wewe unakuja hapa ili kwamba uweze kututesa? Amen.
Amen.
Chukua neno hili ambalo nasema umefungwa na nini?
Mm.
Hilo ndilo neno tuzungumze kidogo. Umefungwa na nini? Yesu akakuta huyu baba amefungwa sana muda mrefu sana. Walimfunga kwa minyororo, lakini alikata minyororo. Walimuweka sehemu labda inaweza kumsaidia yeye, alitoka ile sehemu akaenda sehemu nyingine. Yaani alikuwa kivuruga kivuruga. Na kwa ule mji wa Gerasi, kwa sababu huyu baba mji wake, yani kwenye alizaliwa ni Dekapoli. Ni kama vile mtu anaweza toka sehemu hii unaenda sehemu nyingine. Sasa akatoka kwao Dekapoli akaenda katika nchi ya Wagerasi. Ile nchi ya Wagerasi kulikuwa wakuu wa ile nchi walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu, wanapenda vitu vya uchawi uchawi, vitu vya kurogaroga wale wengine. Sasa wakawa na contract na huyu baba, kwa sababu hizi pepo ambazo zilikuwa ndani ya huyu baba zikawa zimeungana na hawa wachawi wengine ambao walikuwa katika hii nchi ya Wagerasi. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wabaya, hawa wachawi wakapenda kwamba huyu baba abaki katika ile hali ya mapepo mapepo tu hiyo. Maana alikuwa anatesa watu, haungepita njia ile asiweze kukufanya vibaya. Wale watu wakafurahi sana kwa ajili ya ule baba alikuwa hivyo. Lakini alipokutanana na Yesu, Yesu akamwambia hivi, wewe ni nani? Huyu baba akajibu, mimi ni jeshi. Kwa nini uko jeshi? Kwa sababu alijua ndani yake zile pepo ndizo zilizokuwa zikimsemesha. Walikuwa wengi sana. Na akasema usitutese, maana zilikuwa pepo ambazo zinazungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu anapofika, Yesu anapokukaribia, hata kama una mapepo, hata kama una shida gani, hata kama kuna tatizo gani lote ambalo unakuwa nalo, hakuna jambo ambalo linaloweza kumshinda Yesu asiweze kulisaisha.
Amen.
Haleluya. Huyu baba Yesu akamwonea huruma. Wakati alimwonea huruma, sasa akamwambia, wataka nikufanyie nini? Sasa zile pepo zikasema, usitutese sana, uturuhusu twende tuziangukie zile nguruwe kule. Kwa sababu alikuwa anazungumza. Yesu kwa sababu alikuwa haja na ile nafsi, hakuwa haja na zile nguruwe, akaamuru zile pepo zikatoka ule mtu, zikaenda zikaingia kwenye nguruwe fulani zilikuwa kwenye mapori kule. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa na haja ya nafsi, hakuwa haja na vitu vingine. Na wengine wanasema kwamba kwa nini Yesu aliamuru mapepo ziende ndani ya nguruwe? Wengine wakasema hivi, je, Yesu hakuharibisha business ya watu wengine? Wengine wakasema hivi, kwa nini Yesu alienda kuamuru kwamba pepo ziweze kuharibisha mafugo ya watu wengine? Haleluya. Lakini Yesu alijua kwamba nafsi ndiyo bora kuliko mafugo. Yesu alijua afadhali kuokoa nafsi kuliko mafugo viweze kuishi. Alijua vile, na alijua atapigwa vita kwa ajili ya jambo hili. Amen. Amen. Lakini asili ya wale watu Wayahudi hao hawakuwa wanapenda kula nyama nguruwe. Ndio maana Yesu alifanya tu ale mwende kule, kwa sababu ni hivyo tu, ndio ilikuwa asili. Tangia huo muda Yesu akawa na vita vikubwa pamoja na wale watu wa ule mji wa Wagerasi. Wakaanza kumtafuta Yesu ili kwamba waweze kumuua. Amen, amen.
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 Wakasema, ye kakatipe kanakuja huku, kanakuja kuharibisha business yetu. Huyu mtu tulikuwa naye alikuwa anatusaidia kwa vitu fulani fulani. Kama tungeenda kuroga mtu fulani, tunaalika au tunachukua mapepo zetu tunaingiza ndani ya huyu mtu, huyu mtu naye anaenda kufanya vitu vibaya kule. Huyu mtu alikuwa sababu kama biashara. Sasa huyu mtu anakuja kubomoa, anakuja kusafisha, kuondosha kabisa hivi vitu vibaya. Inabidi tumtafute ili kwamba tumuone. Yesu akajikuta kwa huo muda ametoka katika nchi ya Wagerasi. Biblia inasema akarudi tena ngambo akaenda Galilaya. Haleluya.
Amen.
Nini? Kwa sababu yule mtu alikuwa amekwisha kupona. Amen.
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 Unaposoma vesi ya 19 20, Biblia inasema hivi, baada ya huyu baba kuponyeshwa, baada ya huyu baba kuwa mzima, akaamua kumfuata Yesu. Lakini Yesu akamwambia yule baba hivi, haina maana mimi kunifuata, haina vizuri kwamba unifuate mimi kwenye nitaenda, lakini kitu ambacho nakupa, urudi nyumbani ukatangaze Injili, urudi nyumbani ukawapashe watu wa familia yako kilichokupata hapa. Ndivyo Yesu alisema. Kwa sababu Yesu anapokufanyia vizuri, kuna wengine Yesu aliwaponya wakamfuata, lakini kwa jambo hili Yesu aliona katika ile nchi kuna watu wabaya sana, hawajamwamini Yesu Kristo, wanapinga Injili. Yesu akamwambia huyu baba, usinifuate, rudi nyumbani uweze kutangaza makuu ya Mungu. Tangaza na ushuhudie yale ambayo Mungu amekwenda kukutendea. Kufungwa ni kutawaliwa na nguvu nyingine kinyume na zako. Kufungwa ni kukosa uhuru. Kufungwa ni kuwa under arrest.
Yaani wewe uko chini ya ulinzi wa vitu fulani. Mtu mwingine anakuambia usitoke hapa. Ukitoka hapa ugabona bila kubera kuwa. Yaani uko under arrest. Hauwezi amua jambo lolote kwa sababu wewe ni mfungwa, unafungwa. Hauwezi jifanyia jambo lolote lililo nzuri katika maisha yako kwa sababu unafungwa. Ukitaka ufanye vizuri, kwa sababu watu wengine wanakusimamisha kwambia ukifanya hivi ugabona. Haufanyi chochote kwa sababu uko mfungwa, unafungwa. Na huyu baba alikuwa amefungwa, alikuwa ameachishwa na familia yake. Hakujua kwenye mke wake yuko, hakujua sijui maisha ya watoto yako namna gani, majukumu ya familia hakujua yako namna gani, kwa sababu alikuwa amefungwa na nguvu za mapepo. Na watu wengi wanafungwa na nguvu za mapepo, lakini hawajui lolote lile. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alimfungua, ila watu walimpiga vita. Watu waligoma. Hata kama Yesu alifungua huyu baba, lakini watu hawakupenda. Na ndio maana walikamata sheria wakamfukuza Yesu atoke kwao. Maana waliona kwenye aliponyesha huyu, labda huku nyuma kulikuwa watu wengine, wakasema je, tuanze mapema kumfukuza huyu tipe, atakuja kubomoa vitu vingine huku. Labda wachawi walikuwa huku, wengine walikuwa wanafanya vyao, walisema kwenye aliponyesha huyu huku atatushambulia, tuanze tuwamfukuze mapema asije karibisha vitu vyetu huku. Wakamfukuza. Amen. Yesu akachukiwa kwa sababu alikwenda kumponesha huyu baba. Na huyu baba naye akasimama akaenda akaanza kutangaza Injili. Akaanza kushuhudia yale ambayo Yesu amekwenda kumfanyia. Akatoa message, kaambia mimi nilikuwa hivi, na watu wengine ambao walikuwa wanamuona wakatambua kwamba ni huyu ambaye alikuwa amefungwa makaburini. Akaanza kuwahubiria habari njema, akawaambia vitu ambavyo vitakavyokwenda kuwasaidia katika maisha yao. Amen.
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 Sababu maalumu ya kumfungua huyu baba, kulikuwa kuna sababu fulani. Sababu ya kwanza ambayo maalumu ilituma Yesu anamfungua huyu baba, ukisoma hapa kwani tumesoma 19, 5, 19, 20. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kutangaza Injili na kutoa ushuhuda. Ndio ilikuwa sababu ya kwanza. Yesu anapokufungua unafanya nini? Ulipookoka unafanya nini? Amen.
Amen.
Je, wakati alikuita ulianza kufanya nini? Ndio maana Yesu alimwambia usinifuate mimi, rudia, maana kuna roho ambazo zinaangamia. Kuna wengine wangali katika uchawi huku, kuna wengine wangali wanafungwa, kuna wengine wangali wanakunywa pombe huko, kuna wengine wangali wa malaya huko. Enda rudia, waambie kwamba haya ni mabaya, waweze kutubu na kuamini Yesu Kristo. Ilikuwa jambo la kwanza, kutoa message. Na jambo la pili, kuacha kutumikia shetani ila Mungu mwenyewe. Ilikuwa jambo la pili. Yesu alimfungua ili kwamba aache kubaki katika vifungo vya huyu shetani, asiendelee kumtumikia shetani, lakini abadilishwe na aanze kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye uzima. Ndio ilikuwa shabaha ya Yesu kutoka kule Galilaya avuke mpaka nchi ya Wagerasi akutanane na huyu baba. Kwa sababu alipomponyesha tu Yesu akajirudilia yake. Amen.
Amen.
Jambo la tatu ambalo Yesu alilolifanya kwa huyu baba ilikuwa ni kwamba huyu mtu awe mtu Kawaida kwa ajili ya familia, sababu alikuwa amekwisha kuacha familia yake, amekwisha kuiacha, kwa sababu umundu lyanga bamsire atanga kimenya biki bigendere familia, hawezi kujua watoto wake wafanye nini, hawezi kujua mke wake afanye nini, hawezi kujua sasa watoto wangu hivyo wanataka waende kwa masomo wafanye nini, sijui wafanye nini, kwa sababu yeye ni msazi, hajui lolote lile. Yesu akaona kwamba abadilishe hii nafsi ambayo ilikuwa imekwisha kuachana na familia, akamponya, na huyu baba akajitambua, akili zimerudia, na ndipo alianza tena mawasiliano pamoja na familia yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapokutana na Yesu anapokufungua kweli, vitu vinabadilika, unakuwa fresh, vitu vinakuwa vizuri zaidi. Na jambo la nne alilolifanya, watu washangae makuu ya Mungu. Watu washangae, kwa sababu watu walishangaa. Kwa hii verse ya 20 nasema watu wakashangaa kuona huyu aliyekuwa msazi, huyu alikuwa katika maisha haya anaanza kusema hivi vitu, watu wakashangaa. Lakini acha nikwambie, acha watu washangae. Ikiwa Yesu amekwisha kukubadilisha, Yesu amekwisha kuponya nafsi yako, hakika watu watashangaa, maana wataona wenyewe uko unafanya ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafanya zamani.
Amen.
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 Lakini kwa leo is a different. Na Biblia inasema chenye shetani anavizia sana watu, na chenye alikuwa anavizia ndani ya huyu baba shetani, yeye chenye alikuwa anavizia. Ukisoma Yohana 10:10 nasema kwamba mwizi haji ila kuharibu, kuua na kuangamiza. Ndio mission yake, anakuja kuua, kuangamiza, nokia mashabula shabula, msione tena katrasi vitu vilikuwa namna gani. Sasa je, hapa hapakuwa nyumba hapa? Kulikuwa nyumba. Ndio hivyo anafanya. Anapita na vuruga vyote, anavuruga na vuruga na vuruga. Amen.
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 Kulikuwa mama mmoja, huyu mama alikuwa kama mvivu sana wa kwenda kushamba. Wakati wengine wanaenda kushamba, yeye anabakia kunyumba. Huko huo mfano niliona mimi. Nasema shetani anakuja kwa kuiba, kuharibu na kuangamiza. Sasa huyu mama naye akawa mvivu wa kwenda kushamba, kwenda kufanya kazi, lakini ana watoto. Ila anapenda tu kushinda nyumbani. Sio huku Ulaya kwamba labda kama uko na mtoto unaweza kushinda nyumbani, lakini unapata chakula, unahudumiwa vitu vilivyo. Lakini nyumbani kule is a different. Huyu mama akakuwa na tabia, wakati wengine wanaenda kushamba, mama anaenda kushamba na wengine na wengine wademai na wengine, huyu mama naye anaingia mafiga, anaingia kule mboga, anasonga bugali, anakula. Baada ya kukula mule munani majivu kule kujiko, anapita na furuga furuga na furuga furuga kabisa. Ni kama mama kwa akikuya, hakuna kitu kilifanyika. Na anachukua na anasukula kabisa, anasukula. Anapanga vitu vizuri. Kumbe ule mboga wote alishafanya nini? Nino shakumaliza. Amen.
Amen.
Anafanya sans trace, wasijue kama ni yeye alifanya vile. Mama kwa anafika, anaenda mjiko, anakonga moto, anatia mai mai ya ugali, anaanza kusonga, anajua mboga ziko kule. Kwa kuangalia mboga, zinaisha. Amen.
Amen.
Nani? Mwalikazi alishinda kunyumba, mwalikazi mvivu alikutanisha na maliza mboga wote, kwa sababu shetani kazi yake ni kuharibu, kuvunja na kuangamiza, maana hana ile roho ya huruma kwa ajili ya watu wengine. Amen.
Amen.
Maisha yako yapotelee mbali. Ndio mpango wa shetani kwamba wewe, yani wapita na kusahau, kasema yeye kani fulani, hakuwaki tena, hakuwaki tena. Shetani anapenda watu wengine wakutupilie mbali, na shetani anapenda tena watu wakuchukie wewe usiendelee, waone tu wewe uko vitu vya sijui vya joki joki tu, hauendelee, haoni nafasi.
Na hao hao ndio watakuwa wa kwanza kwanza kufanya mitingi, wanafanya vikao, wanaweza kusema mnamuona fulani yuko hivi, yuko hivi. Kumbe ni hao hao waliunda njama wa kufanya hivyo ulivyo, ili kwamba wewe ufilisike, maisha yako yakwe mabaya. Huu ndio mpango wa shetani. Na shetani hautamuona na macho hivi, anaweza kapitia mke wako, anaweza kapitia mtoto naye, anaweza kapitia jirani, anaweza kapitia kila mtu yeyote yule. Haleluya.
Amen.
Mpango wa shetani uwe na sifa mbaya. Kwenye utaenda tu watu wakuwa wanakuchukia. Ndio mpango wa shetani. Maana huyu baba hawakumpenda, maana maisha yake ilikuwa ya makaburi tu. Lakini Yesu alipomfungua, sasa watu wengine wakaona kumbe ndio hivi. Na yeye mwenyewe akafurahi kwa sababu maisha yake yalikuwa ya change. Na Biblia inasema katika Yohana 8:36, Yesu ana nguvu kuliko wote. Maana shetani anajua hilo. Shetani anajua kwamba Yesu ana nguvu, anajua kwa sababu wakati wanakutana face to face, yule msazi alikuwa hapa na Yesu yuko hapa, yule msazi akatangulia kumwambia Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, kwa nini unakuja kututesa? Haleluya.
Amen.
Shetani anajua kwamba Yesu ana nguvu. Na ukishakuwa na nguvu za Mungu, hata kama mapepo yatakuja, hata kama wachawi watafika. Siku moja nisemaka hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu ambaye unajaa neno la Mungu, mchawi mkukutanana naye hawezi kukuangalia macho hivi, ataangalia pembeni, kwa sababu wewe uko na nuru. Ukimwangalia hivi unampiga na mshale. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu uko na nuru, yeye yuko gizani. Yaani nuru yako inampiga ndani ya macho, ataangalia pembeni kwa sababu yeye hana kitu chochote. Nasema hivi, shetani anajua hilo kwamba Yesu anakuwa na powerful. Utakuwa huru kweli kweli. Ndio Biblia inasema utakuwa huru kweli kweli. Yesu akikuponya na anakuponya, hakuna tena vya kurudia. Jana nilikuwa hivi, leo tena viko. Ukishapona na unapona, full stop.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ngali naluma kumgulu. Yesu akishapona anafanyaka full. Afanyiki vipande vipande. Inakuwa shida kama Yesu atakuwa amekufungua na tena unarudilia yale yale ambayo uliyoyatoka hemo. Petro anasema hivi kwamba mtu akirudia ndani ya yale yale atakuwa kama mbwa aliyekula chakula akatapika akaanza tena kula.
Yeah.
Ndio tunajua hivyo.
Yep.
Amen.
Amen.
Tusiwe hivyo. Kama unakula ukitapika, unaona tu ni mchafu, lakini mbwa yeye hapana, anatapika anakula tena. Ndio maisha yake. Na mtumishi wa Mungu anasema kwamba tusiwe kama hivyo. Mtu akishaokoka unaokoka lote lote, hakuna vya kurudia nyuma. Ukirudia nyuma ugabanga mkalutu.
Mm-hmm.
Aliangalia nyuma akageuka nguzo ya chumvi. Ni nini kinachokufunga leo? Je, maisha yako unayaona nini? Kuna dhambi nyingi zinafunga watu, zisizo mapepo tu. Inaweza kuwa za vitu vingi. Unaweza kuwa labda unafungwa na vitu vingi ambavyo wewe unavijua mwenyewe. Jinsi unaishi katika familia unajua. Jinsi unaishi katika community unajua. Jinsi unaishi katika maisha yote yale, kwenye unaenda shuleni, kwenye unaenda kwenye kazi, sehemu yoyote wewe ndio unajua. Unaweza kuwa unatembea kumbe unafungwa haujui. Lakini Yesu anafanya safari, anatoka mbinguni kwa ajili yako ili kwamba aweze kukuokoa utoke katika dhambi, ili maisha yako yawe huru huru kweli kweli. Lakini watu leo hawapendi. Hawa watu hawapendi kuwa huru ndani ya Yesu, hawapendi. Lakini wanapenda waendelee kufanya maisha yao, wawe free, wafanye chochote wanachokipenda. Lakini nikwambie, siku ya mwisho utakuja kujuta yale ambayo ulikuwa kuyafanya. Utajuta. Lakini ningekwambia usiweze kujuta kwa siku ya mwisho. Amen.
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 Nani ambaye angali anafungwa? Mwenye angali anasikia anafungwa, asimame tuombe Mungu. Unaweza kuwa unafungwa, kuna kitu ambacho kinakufunga, kuna dhambi ambazo unazifanya, baada ya kuifanya unapenda tena urudilie kufanya ile ile dhambi. Kama uko, simama tuombe Mungu. Maana Yesu anataka aweze kufanya akate kistari, atie kibambazi ile tamaa, ile sijui kile kiu ya kufanya ile dhambi kiweze kuisha ndani yako. Yuko na wengine namwambia usikunywe pombe, anasema kama sijakunywa sijasikia mzuri. Unamwambia usiende katika nchi, kama sijasema ka uongo kadogo, sitasikia mzuri. Nasema hivi, kiu ya dhambi acha iishe katika maisha yako.
Amen.
Simama tuombe Mungu kama upo.
Njoo kwa
Asante mama, Mungu akubariki.
Yesu
Kama na uko wa pili, simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu.
unayeteswa
Yesu angali nataka akufungue.
damu.
Akufungue. Kuna wengine hawapendi wafunguliwe. Kuna wengine wanaona unafunguliwa, wao wanasikia vishirani, wanasikia roho zinavimba sana. Kwa nini huyu afanye hivi? Lakini leo Yesu anataka maisha yako yaweze kubadilika. Uwe mtu mpya, uwe mtu mzima, vitu vyako viende vizuri, viende sawa. Uguse hiki kinakuwa kizuri, uguse hiki unasikia baraka, uguse hiki unasikia uko na furaha, uguse hiki, yani vitu vinaenda vizuri. Lakini unagusa hiki wapi? Unaona unaenda huku wapi? Unafanya hiki wapi? Nini? Kuna vitu vingali vinafunga maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinaleta uzito katika roho yako ambavyo Yesu anataka vitoshe. Yesu afanye safari juu yako, ingawaje shetani atazuia, lakini kwa nguvu za Mungu ataweza kukushinda. Kama uko, simama tuombe Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, simama ombe Mungu. Ombea huyu mama, Mungu ambariki, amwezeshe, ampe nguvu, amuonekanie katika maisha, kwa sababu hata kama ni hivi tungali katika safari. Karibu mama Mungu.
Tuombe. Mungu Baba yetu unayeishi mahali patakatifu juu mbinguni, jioni ya leo tuko mbele yako Mfalme, tukimleta mjakazi wako ndani ya mikono yako Bwana, ili uweze kumtakasa makosa yake na dhambi.
Tuombe Mungu. Baba Yesu, katika jina lako namwombea huyu mama ambaye amesimama mbele ya kanisa, anatamani Yesu Kristo aweze kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Neno lako nasema tukiziungama dhambi zetu ni mwaminifu kuziosha.
Umuhurumie muda kama na huu, amekuja mbele yako Bwana akiwa na mzigo wa dhambi ndani ya mikono yake, akihitaji utakaso wa damu yako iliyomwagika Golgotha iweze kumtakasa katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Kusema Bwana akituweka huru tutakuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Bwana umtendee yaliyo mema katika maisha yake, uweze kumfanyia mambo mazuri katika maisha yake, aweze kuwa na uzima wako Bwana.
Tunaomba tukiamini ya kwamba utakwenda kumhurumia, kumhurumia kwa muda kama na huu.
Asante Yesu kwa sababu uko Mungu.
Acha utukufu wako uweze kumzunguka, acha nguvu ziweze kumzunguka, Roho wako Mtakatifu aweze kushuka juu yake, aweze kumjaza na kuweza kumuongoza katika ulimwengu huu.
Tunayaweza mambo yote katika wewe unatutia nguvu. Mtakase kwa damu yako, muvike utukufu wako, aweze kuona mkono wako, alitangaze jina lako, atangaze ujue na jina lako liweze kutukuka.
Tunaomba tukiamini ya kwamba utakwenda kumhurumia, utakwenda kumtakasa na utakwenda kumuvika nguvu mpya.
Watu wengi wataokoka, watu wengi watakufuata kwa sababu tumekuamini wewe.
Ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba hivyo,
Asante Yesu, maana uko Mungu. Kwa jina la Yesu, amen.
amen.
Basi Mungu awabariki. Amen.
Amen.